Jambo.
Sijambo. Sawa na bosi. Samahani bwana. Bwana, mimi nimekuita hapa nilikuwa na shida. Mimi bwana, kuna ndugu yangu mmoja hivi ambaye nimetoka naye mbali sana kiasi cha kwamba hata ukichukua tepu upime umbali ambao tumetoka huwezi kuona namba zake. Yule ndugu yangu bwana alikuja kama amenilalamikia, bwana mimi sasa hivi sina kazi, na ukiangalia mimi naye tumetoka mbali. Kuna wakati fulani tulienda kufanya kazi India kule. Sasa kutokana alipata bahati, wakati ule alikuwa anaitwa Priyanka Chopra. Sasa akawa amepata bahati ya kuolewa na Sherikani. Kwa hiyo mimi nikaa nimerudi tu Tanzania huku kutafuta kazi ndo kaniajiri. Sasa yeye sasa hivi amefulia amerudi tena, nikasema ngoja nije niongee na bosi wangu.
Subiri kwanza wewe. Hebu nipe hayo maji. Ndo tuendelee na story.
Ndio bosi.
Si unajua mimi na ua langu linaitwa natural flower.
Natural flower.
Natural.
Natural flower.
Natural flower. Lazima niwe na magilizia lisinyauke muda wote.
Kwa sasa nikaona na bosi wangu alishasema kwamba tukipatikana wafanyakazi kama wawili itapendeza. Nikaona sio mbaya nije nimuombee. Na mimi ni ndugu yangu. Sasa ni ndugu yangu kiasi kwamba hata yani mimi nikijisikia hamu anakula yeye. Kama ningekuwa dem ningepata mimba afu yeye angezaa yeye.
Okay. Kwa hiyo rafiki yako ni msichana au ni mwanamke?
Yule. Kwa yule mimi ninavyoona yule atakuwa mwanaume kwa sababu kuna siku nilimkuta yuko na mwanamke anampiga busu. Yule ni mwanaume.
Ah. Ana shida ya kazi. Oh. Kwa kwamba anahitaji kazi. Ana shida ya kazi.
Ana shida ya kazi sana. Yaani shida yake ni kazi sana.
Unajua sisi Wahaya tunapenda kuombwa. Tunapenda sana kuomba, hatupendi kuomba. Kwa unapokuja na shida zako unaniambia, unaniomba, unanifanya najisikia vizuri. Ninakuongezea mshahara. Mwagilizia kidogo.
Ndio bwana.
Mwagilizia. Mwagilizia. Okay, haina shida, nitakuongeza mshahara sababu umeniomba, unaita watu wenye matatizo kwangu. Okay. Boss, unajua kwamba mimi kabisa hapa mimi nasaidia watu wengi sana.
Sana bosi. Ndio maana nimekufuata wewe. Na bosi wangu mimi nakupenda, mimi nakukubali bosi. Yaani kiasi kwamba hata ungekuwa hujaoa mimi ningekuwa niko tayari unioe. Samahani.
Wewe tuheshimiane kwenye mambo ya kuwa mimi sina tabia mbaya, mimi ni mtoto wa kiana, tabia nzuri, unanisikia?
Samahani bosi hapo kidogo nilipitiwa na shetani.
Basi okay, mwite mwambie aje nisikilize matatizo yake, niweze kumsaidia.
Basi sawa.
Oh.
We, bwana Ndusu. Bwana Ndusu we.
Hey!
Njoo bwana. Baraka za baba zimejionyesha. Sasa bosi unahangaika nini? Ngoja nikusaidie.
Mwagilizie, mwagilizie, mwagilizie.
Haki ya Mungu.
Ndio nashangaa unakula mshahara wangu bure.
Nimefika. Bwana sasa kama nilivyokuambia huyu bwana ndo bosi wetu.
Bosi.
Huyu bosi wangu.
Kwanza anaposema mimi ni bosi wake anakosea. Mimi nina wafanyakazi wengi. Nafanya kazi Kenya, ninafanya kazi Marekani. Hadi nataka niingie mkataba na Mwenyezi Mungu niwe nafanya kazi kuzimu. Wale wanaochoma choma watu binadamu moto pale jana ndio wafanya kazi wangu.
Sasa bwana bosi, kwa bwana mtu mwenyewe ndo huyu, umeona? Kama nilivyokuambia kwamba alikuwa na shida ya kazi na yuko tayari kufanya kazi yoyote ambayo utamtuma, yuko tayari kazi yoyote ukimpa.
Yaani mimi kazi yoyote nafanya bosi. Yaani hapa hata ukisema hivi mke wako hapa ondoke shughuli nyingine nifanye, mimi nipo tayari. Kwa sababu gani? Mimi nishafanya kazi sehemu moja, mke wa bosi alisafiri mwaka mzima. Ile kazi ya mwanamke alikuwa anaishughulikia mimi.
Okay. Unajua mimi nipo kuona nikakupiga binocular yangu Microsoft Office, nikagundua kabisa kwamba una shida nyingi, na ndio maana unaongea sana, kwa sababu watu ambaye hana anaongea sana, unajua Alafu unavyokuona mwagilizia natural flower, this is natural flower. Ndio maana nikikuangalia na kuona na mifupa yako na kuona fuvu hili hapa, fuvu lako.
Kuhusu shida ninazo kweli. Unajua kuna kipindi natembea mpaka mifupa yangu ya ndani inaonekana. Sasa kuna kipindi nafika kabisa ndala zinatembea zinalia zile ta
Hey.
Shida.
ta ta ta. Sasa zikabadilika zikazinalia shida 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 shida.
Shida, shida, shida.
Kuhusu kazi umepata.
Sasa bosi, I say, kama kazi kapata haina shida. Mimi hapa nilikuwa naomba nirudi getini pale maana sasa hivi naona kama kuna mbu. Fani una mbu, unajua mbu.
Umenikumbusha. We mjinga alafu. Mimi janja wewe nimekuweka getini ulinde ili mbu wasiingie ndani. Jana mbu wamening'ata, nimelala nasikia mbu analia. Unaona? Nishindwa kutofautisha ni mbu wa kike au wa kiume sababu wote wana sauti moja. Sasa sitaki tena upumbavu, kaa getini linda, hasiingie mbu humu ndani.
Mi bosi samani. Unajua jana kilichotokea ni kwamba wale mbu walikuja wawili. Umeona? Sasa na mimi unajua nilivyojifunza kwenye mgambo nilikuwa nishajifunza kupambana na mtu mmoja. Kwa hiyo nilipokuja yule mmoja nikamtype, Nikampa. Nilipompa yule mwingine ndo akapata nafasi akapenya. Sasa alipoingia ndani nikasema kutoka bosi wangu bado kijana na yeye ashapiga karate, huenda akanisaidia kupambana. Samahani bwana bosi.
Nenda, afu uende unajua ili kwamba wanawake wote wa mjini wananuka, ndio maana kitaka kutoka wanajipulizia perfume. Hey.
Haya bosi. Haki ya mama.
Hebu nipe sifa zako, jifafanue, express yourself. Niambie, nipe sifa uweze kuniconvince, kunishawishi.
Thank you. Thank you.
Yaani unitongoze nikikubali nikupe kazi.
Sasa bosi, hapa kuna kumung'unya chochote. Huyu mimi ni ndugu yangu, namjua vizuri tu. Yaani tumeshafanya kazi sehemu nyingi. Hivi amefanya kazi hapa na mwezi wa ngapi?
Ana mwezi wa pili.
Shukuru amefanya kazi na mwezi wa pili. Yule akifanya kazi mwezi wa tatu anakuua. Kwa sababu kashafanya kazi sehemu nyingi. Tumeshafanya kazi zote sehemu 12. Sehemu 6 kaua mabosi. Sasa nakuona kabisa kwamba kafaa na kukaribia, yani na kunyemelea. Sasa hivi utaanza kuimba ni agieni, ni agieni. Sasa nimekuja kukuambia kwa sababu ninakupenda. Nakuona kila siku una afya, maskini ya Mungu, mwili una, umekosa, yani umebaki kichwa kama zile pipi za kunyonya. Sasa nikawa nimekuonea huruma. Sasa ukiacha hivyo tu, anaiba yule. Yule kashafanya kazi sehemu moja akawa ameiba, yani sehemu ile kulikuwa na hela zote kazikomba. Alafu anakuambia nina shida ndio maana naiba. Pale alikuwa ananiambia tukushambulie wewe, tukupige, yani tukuibie humu ndani.
Kuhusu kuibiwa, swala la kuibiwa mimi I don't care. Kwa sababu mimi napenda mtu aniibie pesa ili zipungue. Sina cha kuzifanyisha. Zimelala ndani zinaliwa na mbeba panya.
Sasa bora uibiwe hivyo kama unapenda kuibiwa, lakini roho yako, yaani tatizo roho yako na kuona kabisa wewe unatembea hapo umeshakufa, kwa sababu yule ni muuaji, kashaua watu wengi yule.
Nina hasira. Namwagilizia my natural flower. Are you serious unachokisema?
Hapana, serious yule ya kumuua, kwa sababu serious alikuwa anafanya naye kazi mimi na tulifanya kazi wote. Serious alikuwa ni mpole tu yule, serious wa watu. Yule serious nini?
Mimi sipendagi watu hawajasoma. Mimi wezi wanaokuja kunibia hapa, wanakuja wezi wazungu wanaongea Kiingereza. Utawezaje kumuuliza mwizi kwa nini umeiba kama hujui Kiingereza? Nitakupeleka English course. Sikia, wewe kusema you serious nimemaanisha kwamba uko una uhakika, yani na unachoniambia.
Kumbe na uhakika kabisa, kwa sababu hadi vyeti ninavyo vya yeye kuiba, natembea navyo muda wote. Na tusiongee kwa nguvu, anaweza akatusikia yule. Hapa tunanong'ona kwamba yule ni mwizi. Na unashangaa tu usiku akaja unakuta natural flower alipo.
Kwa kuwa umeniambia sifa za huyu jamaa, mimi ninamfai kazi na umepata. Na mimi kazi yangu wewe utakuwa unanipuliza feni nimelala. Mimi sinunuagi feni, siwekage AC ndani, ni umaskini. Unanunua feni 100,000 unaweka ndani. Unanunua AC 100,000 unaweka ndani.
Wakati wafanyakazi tupo.
Eti naongeza ajira. Nitie, subiri kwanza ujue ninavyofanya mtu. Popi! Popi! We Popi njoo hapa wewe. Naona na kiburi. Na maana pua zake hazisikii, namuita hasikii.
Mwite tena.
We Popi, we mbwa, Popi. Popi. We Popi wa Kiafrika.
Bosi, bwana na bosi.
Kimbia, kimbia. Ninamfaya mtu leo.
Namfanya.
Namfaya.
Kwa sababu sio kumfanya tu, wewe hata umoto.
Bosi.
Sikia. Nimepata sifa zako zote, yani kama ungekuwa wewe ni mwanamke sifa ulizopewa ningekuoa. Sifa ambazo nimepata kwako ni sifa ambazo ni mbaya sana. Siongei sana. Okay? Nachotaka unajua jinsi, unajua Mungu alivyomfanya shetani akiwa nani, akiwa kwenye bustani ya Edeni, Adam na Eva aliwafanyaje?
Aliwafukuza.
Aliwafukuza. Okay, na wewe you are fired.
Nani bosi ya mi fire fire ile fire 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 baby. Hapo bosi mtani wewe.
Naomba unielewe. Fired manake nimekufukuza, nimekupa talaka.
Sasa bosi jamani, mimi nimemleta huyu. Sio kwamba nimesema kwamba sitaki mimi yani afanye mimi niache. Hapana. Yeye kama kumbe kama ulikuwa unataka mtu mmoja basi tu mimi niendelee na kazi, yeye aache tu basi, haina shida.
Nani kasema anakuambia kwamba mimi nilikuwa sina shida na kazi ni nani?
Sasa mimi nimekuja kwa mimi.
Sikiliza. Nikikwambia you are fired, mimi nishawa fired hadi watoto wangu, nafukuza watoto. Alafu wewe nimepata sifa zako, mwizi hawezi kulinda wezi. You are fired.
Wewe kwa nini unakuwa mwizi? Wewe kwa nini unaibia? Wewe bosi wa kwanza kwa nini ulimuibia? Mpaka ukaja hapa na ukaniambia una mpango wa kumuibia.
Subiri. Alo, hapo napiga kituo cha polisi cha Marekani Interpol. Njoo hapa mnifukuzie mtu nyumbani kwangu, ni mwizi mshuma. Siongei mara mbili, siongei mara tatu.
Natoa uamuzi mimi kama mwanaume, nasema you are fired. You are fired. Mimi na hasira. You are fired. Go.
Na asante bosi.
Umepata kazi ya ulinzi. Toa nje nisimkute hapo.
Bosi,
Huu
Funga mlango.
bosi.
swala la kuondoka, huyu anaondoka tu.
Mambo gani tunaharibiana mwanangu?
Nini?
Mimi saa ngapi? Mimi mwizi nimeanza lini wizi? Bosi umekuja pale umesema una shida ndugu yangu nije nikutafutie kazi. Sasa mimi masuala haya mwanangu, bosi ananiambia mimi Fire West, Fire West. Haya mimi nishakuwa Fire West, naenda kufanya kazi wapi sasa hivi ndani yenyewe hii?
Hamna, unajua kale ka mchezo ketu tulikokuwa tunakaendesha. Kwani umekasirika?
Ah, bwana mchezo gani mwanangu tunaletana kazini? Mimi sasa nimeshakosa kazi mimi nani wapi sasa hivi jua lenyewe lilivyokuwa kali nikafanya kazi wapi?
Hamna shida, wewe cha kufanya tu wewe ondoka tu hapa.
Nani aondoke?
Sababu nani?
Nani aondoke? Mimi niondoke, niondoke wapi?
Nini?
Niende wapi?
Nini?
Niende wapi? Mimi hali yenyewe ngumu ila rafiki yangu eh.
Kwani umekasirika?
Nani?
Mimi nashangaa, najua kabisa hujakasirika, umekasirika.
Nini? Mimi au nani?
Sasa mimi naongea na nani? Mimi najua huwezi kukasirika. Kazi umekosa afu na hujakasirika.
Oi, oi. Ah. Mimi nikasirikie nini bwana? Ah. Mimi sijakasirika nini? Kasirikie kazi? Kazi?
Nataka nishangae sasa hapa, ngoja niende nikamwagilie natural flower.
Yani kwamba ushajiajiri. Ah. Kweli yani yani hapa ndo nimeamini ule msemo kwamba usimwamshe aliyelala, utalala wewe.
Alelala. Sasa ngoja niende kumwagilia hivi huku nyuma kupoje?
Uko nyuma. Kupo kama mbele yani ile. Ah. Oi, oi.
Sasa ngoja nikamwagilie natural flower.
Ah. Kwa hiyo ina maana yani haki ya mama. Nalia. Oi. Hapa namo bye vyo naenda. Lakini ufagio niondoke nao kidogo kupunguza hasara. Bye.